Asante. Haleluya. Si kwamba ulikuwa mzuri sana, si kwamba ya kwamba ulikuwa unampendeza Mungu sana, lakini kwa neema hii Mungu akakupatia. Bible inasemaje, mami?
Zaburi 124 imeandikwa, kama Mwenyezi Mungu asingalikuwa upande wetu, semeni nyote mlio katika Israeli, kama Mwenyezi Mungu asingalikuwa upande wetu wakati ule tuliposhambuliwa na adui.
Eh. Yes. Eh. Enda polepole. Kama Mungu angekuwa upande wetu, semeni nyote Israeli. Yaani kuna mtu anaweza sema hapa, mimi nimefika leo tarehe ya leo kwa sababu ya nguvu zangu, ainue mkono. Hajainua. Kama kuna mtu hapa amefika leo kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu, inua mkono. Cool, piga makofi mazuri. Haleluya. Kama Mungu angekuwa upande wako, maadui wangekumaliza. Si ya kwamba kuna mtu alikuwa kutafuti, kuna watu walikuwa mahali wanatafuta kumaliza ndoa yako. Kuna watu walikuwa mahali mwaka huu wanasema hiyo kesi itaisha. Kuna watu walikuwa mahali wanasema ya kwamba hautaokoka ufikishe siku ya leo, lakini Mungu aishiye milele alikuwa upande wako, ndio kwa sababu leo umefika leo. Pokea Yesu makofi mazuri. Amen.
Mungu asingalikuwa upande wetu wakati ule tuliposhambuliwa na adui, hakika tungalimezwa tukiwa hai.
Yes. Sikia, yani mwaka huu walikosa kazi lakini bado wamefika leo. Kuna watu walifukuzwa, walikataliwa mahali, lakini leo wamefika mahali leo. Yaani Biblia inasema kwamba maadui walitamani wakumeze ukiwa mzima, lakini Mungu akakuwa upande wako. Wengine walitekea mitego ukienda kazini, wakati ulipanda gari wakasema uende ukufe, lakini Mungu alikuwa upande wako, hakukubali ya kwamba hiyo maafa ikupate. Na sasa tunaenda kuingia mwaka mpya, tunaenda kuingia na matarajio makubwa sana, tunaenda kuingia na mshindo wa kusherekea, tukimwambia Bwana tunashukuru kwa sababu umekuwa mwema kwa maisha yangu. Wacha nikwambie, wakati unaishi umefika siku ya leo, siku ya kwamba umekuwa na ujanja wa kuishi. Hapana, ni Mungu amekupenda tu wewe, akasema mwanangu, endelea kuishi kwa sababu 2023 niko na maono ambayo nimekupangia. Haleluya! Ndio nimesema hii nahubiri leo mwaka huu, nataka usahau mambo ulipitia mwaka huu. Nataka usahau mambo ambayo ulipitia magumu. Nataka usahau wale watu ambao waliinuka kwa sababu ya wewe, na usahau unapoingia mwaka hiyo ingine, uingie kama umetakasika, uingie na ushindi, uingie kama umesamehe watu, alafu baraka zinakungojea. Haleluya! Biblia inasema kwamba kuna watumishi wa Mungu wawili, mmoja anaitwa Eliya na mmoja anaitwa Elisha. Wakati Mungu aliamua kumchukua Eliya, Elisha alimkatalia kabisa. Akiambiwa kaa hapa, anasema hapana, tutaenda na wewe. Manabii, watoto wa manabii wakamwambia, unajua bwana wako atachukuliwa leo? Akasema najua, nyamazeni. Haleluya. Wakaenda hiyo ng'ambo ingine ya mto, na wakati walipovuka wanavuka mto, alimwona Eliya akiwa na vazi lake akipika maji, akapata njia, akapita ng'ambo ile ingine. Akasema, oh, kumbe kuna nguvu katika hii nguo. Hakujua ya kwamba ataachwa kule ng'ambo. Haleluya. Wakati alifikishwa ng'ambo, alipata anointing, alipata anointing, alipata double anointing. Natangaza kwamba tunapofika ng'ambo hii ingine ya mwaka mpya, unatoka na anointing ingine, unatoka na nguvu mpya, unatoka na maendeleo mapya in the name of Jesus. Amen. Mwaka nataka ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako uachilie yale mambo mabaya ya ndani ya moyo wako, uachilie zile vitu ambazo zilikukaa mwaka huu. Ulikosana na watu, ulikuwa uadui na watu, ulikuwa na watu wengine waliinuka, lakini Mungu aishiye milele amesema wewe vile uko hivyo unaingia mwaka mwingine, na huo mwaka ni wa kumuona Bwana. Haleluya. Utafunguliwa macho uone bibi wa kuoa, utafunguliwa macho uone biashara ya kufanya, utafunguliwa macho uone vitu ambazo Tunajua. Amen. Mwambie Farao tumeokoka, turudi huko kwake. Tunaenda. Tunaenda. Tuko jangwani, tunatembea, tunaenda. Haturudi kwa hiyo mateso. Natangaza ya kwamba hiyo mwaka ingine unapoingia hautarudi kwa ile mateso. Maisha yako mpaka ibadilishwe, baraka zako mpaka upokee. Umengojea sana. Leo natangaza kwa jina la Yesu, tunapovuka hiyo mwaka ingine unatoka na baraka, unaanza na baraka. Januari itakuwa mwaka yako ya kubarikiwa. Wewe tajiri umechukua, yaani uanze kunyakua mwenyewe. Sio umesikia? Ambia mwenzako umesikia? Usikie kidogo mwingine naingia na manyumba, mwaka hiyo ingine naingia na pesa, mwaka hiyo ingine naingia na ushindi. Haleluya. Naingia na utajiri. Watakutafuta, waliokutenga watakutafuta, waliokutukana watakutafuta. Ni mwaka wa baraka. Amen. Na mshahara unaongezewa. Amen. Yaani hii ni mambo ya imani. Biblia inasema ni mambo ambayo hayaonekani. Haya mambo tunafanya hapa haionekani, lakini tunaingia 2023 in the name of Jesus. Amen. Unajua leo wakienda Nyanza, wakienda Central, wakienda Western, wafike salama. Amen. Wafike salama. Kama Mungu angekuwa upande wako, kama ujiulize, kama huyu Mungu angekuwa upande wangu, ningekuwa. Kuna watu wameendesha magari lakini hawajafanya accident. Kuna watu wamesafiri kwenda Mombasa, kwenda kila mahali lakini hakuna accident. Na kuna mtu alitembea tu kidogo kwa barabara, na hata alikuwa anatembea tu upande wake, gari ikamtafuta, hakuwa amelewa. Na kuna mlevi mwenye alikuwa amelewa sana, akitembea hapa bypass hajawahi gongwa. Haleluya. Lakini mtu mmoja tu ambaye maadui walimweza alimalizwa. Sasa leo wakati utaingia mwaka mpya, kama uko hapa, nataka uingie mwaka mpya. Ukianza mwaka mpya uanze kama umeokoka. Haleluya.
Mwanangu, sikia kwa makini maneno yangu,
Sikia kwa makini maneno yangu mwanangu.
itegee sikio misemo yangu.
Hiyo ni neno la leo, usikie hiyo maasi ambayo Mungu anakuambia.
Usiache yatoweke machoni pako, yahifadhi ndani ya moyo wako,
Yahifadhi mambo haya ndani ya moyo wako. Yahifadhi yale mambo utaambiwa leo mwaka ujao katika moyo wako. Uliambiwa utabarikiwa, hiyo maneno uhifadhi ndani ya moyo wako. Usisahau. Ukitoka hapo usahau.
maana hayo ni uhai kwa mtu anayeyapata, ni dawa kwa mwili wake wote.
Ni dawa. Neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni dawa kwa wale ambao wanaamini. Ni dawa.
Linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemchemi za uzima.
Hapo ndio tunataka. Tunataka tulinde mioyo zetu. Ulinde moyo wako kuliko mali. Linda moyo wako kuliko pesa. Linda moyo wako kuliko hiyo simu ambayo hauwezi kusahau kwa nyumba. Linda moyo wako kuliko bibi yako. Linda moyo wako kuliko watoto. Linda moyo wako kuliko anything that you have. Tumekubaliana leo tunaenda kulinda mioyo zetu. Tutoe takataka, tutoe wivu, chuki, hasira, masengenyo na mambo ingine hiyo yote. Tulinde mioyo yetu kuliko jambo lolote. Sivyo? Saa 5 na 15 niko sawa? Najua sasa hivi watu wanaangalia time sana. Time, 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 time. Nimekwambia kuingia mwaka mpya kama hauna matarajio utakuwa mtu wa kawaida tu. Mwaka yenyewe 2023 haiwezi badilisha maisha yako kama wewe mwenyewe huwezi badilisha. Bwana asifiwe sana. Sasa tumesema ukiingia anza kuwa na maono mapya. Ninafanya nini? Kitu ambayo uruhusiwi kufanya ni kuachana na bibi yako. Bibi yako unaweza achana na yeye. Lakini rafiki unaweza muacha.